Kwa leo kupewa nani ambassador. Neno lako kwa mafans wako baada ya kupewa ambassador leo?
Kwa mafans zaidi asanteni, kwa sababu ni upendo wao ambao unaendeleza kazi zangu. Siku zote ni wao ambao wananiweka juu, wananiweka kwenye ramani, wananipa hata nafasi ya kusema kwamba jamani, yeye ana mashabiki, ana watu ambao anaweza kuwashawishi kufanya kitu kizuri kama kununua mziki pamoja na kununua bidhaa kama ya Dofi. So nawapa much love, na hii ni product yetu sisi sote.
Tukiachilia mbali ambassador, sasa hivi umekuwa kimya na yani hujatoa nani ngoma muda mrefu, na mashabiki wamekuwa wakilalamika sana, dada tupe ngoma, dada tupe ngoma, sasa tupe ngoma.
Ngoma yangu ya mwisho inaitwa nini?
Inakuwaje?
Wimbo wangu wa mwisho unaitwa nini?
Sikumbuki.
Si unaona hapo? Basi ngoma yangu ya mwisho imetoka miezi 3 iliyopita, sio siku nyingi, na collaboration nyingi za kimataifa ambazo zimetoka pia. Ni kufuatilia tu, mashabiki wanakuwa wanataka kukariri maneno ya watu ambao wanataka kuleta kashfa kwenye kazi za mtu.
Ndio.
Mimi natoa mziki, ni watu kutafuta, wa mashabiki wanajua mziki wangu uko wapi.
Tumeona watu wengi ambao wakiintroduce wasanii wao, yani mfano wewe una Brian Simba, una Mimi Mars, wamekuwa wakiintroduce watu wao, wanakuwa wanawasupport, labda wanafanya nao collab. Tumeona kwa Don Jazzy anafanya hivyo, Alikiba anafanya hivyo, tumeona pia kwa Diamond pia anafanya hivyo. Kwa nini wewe haufanyi kuwashirikisha au wakushirikishe, kwa sababu wewe ni msanii mkubwa sana kuliko wao, ili uweze kuwapush wasanii wako waweze kufika mbali zaidi?
Kwenye upande wa Brian Simba kuna wimbo ambao tumeshirikiana unaitwa Silence, upo mtandaoni. So nimeshirikiana naye. Brian alichukua muda kidogo kwa sababu alikuwa anamaliza chuo. Sasa hivi ana EP yake inaitwa Uncle Gani, iko mtaani, iko anafanya vizuri sana. Mimi Mars pia anafanya vizuri sana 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 sana. Kitu ambacho sisi tulikuwa tunajaribu kutofautisha kwenye kazi za Mimi ni watu wasidhani kwamba Mimi anatoka kwenye ubavu wa Vanessa. Umeelewa? So sasa hivi anafanya kazi ya muziki na anajulikana kama yeye. It's nice na ni muda mzuri wa kufanya collab ili watu wasiseme oh jamani ni Vanessa amemweka sehemu fulani. Umeelewa? So kazi zipo, kazi ni nyingi sana zipo.
Unadhani kitu gani ambacho kinasababisha wasanii wengi wa kike mnakuwa hampendi kushirikiana? Yaani hii ni obvious, kitu kinaonekana kabisa. Wasanii wengi wa kike hamshirikiani sana ukilinganisha na wasanii wa kiume wengi. Ukiangalia huyu kamshirikisha huyu, tofauti na ninyi wa kike. Labda leo tukakuona huko na Mimi, kesho tukakuona huko labda na Nandy. Mmekuwa ni mara chache sana mkishirikishana.
Hiyo kauli mimi siamini. Mimi nashirikiana na wasanii wa kike sana tu. Ukiangalia kazi zangu, nimeshafanya kazi na Lina, nimefanya kazi na Maua, nimefanya kazi na, yani kazi ni nyingi. Nimefanya kazi na wote ambao umewataja hapo. So siamini kwamba mimi sishirikiani na wanawake.
Lakini ni kasumba ambayo ipo. Yaani ukiangalia, ukifuatilia sana, ni kasumba ambayo ipo yani.
Sitozungumzia kwa sababu siamini kwamba,
Yes, brand ya Vanessa imekuwa ni kubwa sana na mpaka unaaminiwa na makampuni kama hayo kupewa uambassador, lakini pia tunaona Vanessa hashindi sana Bongo, anashinda sana nje Marekani na kina Otimi. Trend imekuwa ni kubwa. Unatuhakikishia vipi wa Tanzania kwamba Vanessa sasa ameingia rasmi Bongo na atafanya kazi na kampuni na makampuni mengi makubwa?
naamini ya kwamba hata Beyonce ashindi Marekani, ni brand international kama mimi. So tunaendelea kufanya kazi popote ambapo utakaponiona, unajua, ujue kwamba ninafanya kazi. Sio kwamba nipo tu kwa kuwa na relax, umeelewa? Naamini ya kwamba kuna kitu ambacho najaribu kufanya, kuna mipango ambayo naiweka na soon mtaona matokeo yake. Kama nimekuwa sipo Tanzania lakini bado kazi zinaendelea, na leo tumezindua bidhaa yetu ya Dofi ambayo kila mtu atapata nafasi ya kuitumia. Unaona, hiyo ni kazi.
Yes, tumeona.